Okay. What up, viewers? This is the newest show in town. Welcome to Sultanianz Street TV. It's your boy, Diadem Sultanianz. Okay, baada ya Hustler Fund kulaunchiwa, tunataka kujua ma hustler huku mtaani wanasemaje. Nimekutana na boys fulani hapa, the most actor Aaron Kadume. Okay. Vile umesikia hapo nje Hustler Fund imereleasiwa, tunataka kusikia kutoka kwa Aaron Kadume, the big actor wa Sultanianz Street Films. Leo tumekuwa naye, tunataka kujua anasemaje. Vipi bwana Aaron Kadume?
Mimi niko sawa kabisa.
Aha, hebu aha,
Hustler Fund imenipeleka vizuri. Mwanzo nilikuwa msoto.
aha, aha,
Jana hivi nikasikia mkuu ametoa speech ya kuhusu Hustler Fund.
ehe, ehe,
Venye nilikuwa msoto, mara hiyo nikapitia kwa bezi ya Muguka.
aha, aha.
Nimechukua kapepa, nikachukua kanusu na kuna kengine imetumana na kinduku kidogo, yaani imeniokolea.
Eh, eh, aha. Yaani nimekuokolea sana kweli eh?
Hata usishughulike mambo na ndom.
Aha.
Mi kwanza mi nitakuwashia kijamo kiko wapi? Nitakuwashia kijamo, but sasa unajua ni aje?
Aha.
Hey buda manzee.
Hiyo
Hapa hivi nimepitia kwa madhe nikachukua kimoja.
aha.
Itabidi tu we
Hustler Fund.
Hiyo ni pesa ya Hustler Fund unatumia?
basi sasa itabidi sasa ukishatema ndio sasa ndio nitakuhakishia.
Utaniwakishia.
But kuna kifegi hapa pia
Na unaona huyu
Na
naweza nikakuseti. Naweza nikakusaidia, kuna kifegi kiko hapa naweza nikakusaidia.
unakanisaidia.
Naweza nikakusaidia. Mimi chenye mimi naweza nikabonga kuhusu Hustler Fund.
aha.
Aha.
Manzi naona mambo ikikuja kuwa
Mhm.
Ikikuja kuwa poa.
Kwa poa.
mambo ikikuja kuwa poa. Manzi, kwani hicho kifegi
Mwanzo ikiendelea hivyo.
Aha.
nacho kimelost? Ah, hakiko
Ah, huyu
Hustler Fund.
kiko.
akiwasha sasa Kadume. Sasa wewe kama Kadume the big actor. Aha. Sasa hii Hustler Fund unaona kama miaka 5 inakuja.
Mimi
Tunaweza kuwa na maendeleo by the way.
maendeleo. Juu mimi nimekopa.
Maendeleo lazima, mi kulingana vile mimi, yani maono yangu ya kesho.
Aha.
Naona miaka 5 ijayo hatutakuwa tukijiita mahustler.
Aha. Aha.
Tutakuwa tunajiita
Aha.
Masonko.
masonko.
Ama hii ni ile tutakuwa tunajiita the billionaire hustlers.
Bilionea Hustler. Ushasema.
Ni kweli.
Ni kweli. Ndio hiyo.
Hiyo sasa.
Yaani baada ya miaka 5 inakuja tutakuwa mnajiita billionaire hustlers.
Ehe, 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 ehe.
Ah.
Alafu unye wetu kitambo sasa after hiyo 5 years kulingana vile alikuwa ametuahidi.
Aha. Mm. Aha. Aha.
Unacheki?
Aha.
After hiyo 5 years mi naona tukitangazwa kuwa masonko wakubwa.
Mhm. Aha. We
Hiyo ndio maono yangu mi kulingana na vile mimi naona
Unaona.
unaona eh? Okay, la sio unye, tuko na William Samoei
maono yangu sasa.
William Samoei
Ruto.
Ndio huyo sasa na huyu mdogo
Ruto.
Ehe.
wake Mr.
Ehe. Uko na Gachagua.
Gachagua, tuko na Gachagua hapo.
Gachagua.
Ehe, ehe, ehe.
Mwenye alisema watu ndio kufa mali
Mhm. Inabaki.
Inabaki.
inabaki. Na Kenya tukiendelea hivyo manze, naona after
Aha. Aha.
Mi mwanzo.
10 years
Ehe.
Mi itakuwa ni hapa tu.
hatutakuwa tukisema ati mambo na hustler hapa hivi Kenya.
Madinga. Ukipatana tunakushukishia
Aha.
Hapana.
kioo.
Kila mtu atakuwa songo.
Aha. Kwa hivyo baada ya miaka 5 hapo tuseme kila mtu atakuwa ana gari
Atakuwa songo.
Atakuwa songo juu sasa mtu wa nyuma sasa kabisa sasa mwenye atakuwa ako down labda atakuwa na nduthi yake.
lake. So tutakuwa ehe. Ehe. Nduthi yake.
Story mambo na bike hiyo tutaweka
Aha. Kando.
Kando.
Sasa huyo ndio ule utasikia hustler wa mwisho na ako na nduthi yake do zake hivi kubai.
Na sasa tuende kwa Kadume. Kadume, wewe unaweza shauri ma youth men, unaweza washauri vipi kuhusu Hustler Fund?
Hustler Fund wachukue.
Ehe.
Na hata wakishirikia kama mimi wakule muguka na wakunywe manusu, wakumbuke kulipa.
Mhm.
Ndio ukilipa unaongezewa inakuja, yaani round nyingine itakuja mara mbili.
Ehe. Ehe. Yaani limit inaongezeka, limit
Bas, bas, bas.
Hii limit na itakuwa baadaye inaweza kusaidia.
inaongezeka.
Na unajua ni kwa nini? Unajua ni kwa nini mzungu akitoka Kenya akielekea kwao ng'ambo huwaga anasema Wakenya wanapendana?
Ehe. Mhm. Mhm.
Kwa nini? Juu unakuja unapata Wakenya 10 wanashare fegi moja kama gani?
Hii.
Kumbe sio ati ni kupendana, ni shida
Ha?
Ni shida yenye iko.
yenye iko. But mimi naona miaka 5 ijayo Kadume utaniomba fegi.
Tungekuwa tuko fiti.
Kweli itakuwa na
Hautaniomba. Wewe utakuwa unanichomolea kwa pako yako hivi
mzima mzima.
Okay.
mzima mzima mzima.
Salamu kichina.
Haya, haya, haya. Sasa wacha tuingie, wacha sasa tuende kwa 2IG, msanii mkubwa, msanii Mniga.
Bas kitu kaa hiyo sasa. Mhm. Mhm.
Sasa wewe kama 2IG tu, umesema jina yako nani?
Mi mwenyewe mi ni mtu ambaye najulikana.
Hebu jina niambie.
Sultan Ahmod, msanii mkubwa, actor mzima, 2IG,
Ehe, ehe. Basi nipe jina ya usanii. Hebu nipe jina ya usanii kwanza kama wewe.
2IG, 2IG.
2IG. Sasa kama 2IG, wewe unaona Hustler Fund inaweza kusaidiaje kama vile kukuza kwenye talanta yako ya kama msanii mkubwa?
Mhm. Chenye mi na wazo langu lilikuwa ni hili.
Yeah.
Naona katika hii maisha ambayo tunaishi hapa hivi Kenya, kuhusu sasa hii Hustler Fund,
Aha, aha,
miaka 5 ijayo
aha,
tutakuwa hata tunaingia hata ng'ambo kuperform ngoma zetu, si hapa Afrika.
aha, aha, aha.
Kama ni sigara hakuna kupeana, unakuta yako mzima.
Na unaenda tu kwa supo unabai paketi mzima.
Eh?
Inatupeleka vizuri.
Inabakia kama ni kadume anakuja ananiitisha ni aje nichome fegi, inabakia sio ati namuhakishia ati tutachomania, hapana.
Mhm.
Sasa hiyo unatuanga tu paketi yako hivi, unamwambia ni aje, shika.
Okay. Aha.
Shika.
Bas.
Yaani salamu itakuwa ni kama
Haya.
Bas.
kichina. Unaona Wachina wakikutana anakuchomolea fegi.
Juu mimi kulingana mi mara hiyo hiyo.
Aha, mnachoma
Mara hiyo hiyo ndio salamu.
Mara hiyo hiyo.
kimoja.
Hiyo ni
Tuko hiyo design.
hiyo sasa ndio salamu ya kwanza.
Sasa okay. Twende.
Salamu ya kwanza na kupatia fegi.
Ehe. Ehe.
Mzima atushei.
Ehe. Ehe.
Sasa salamu itakuwa hivyo sasa kichina.
Na sasa mi naona pia
Aha.
Tutakuwa tukitaka
Unamwachia.
hata hiyo miaka 5 ijayo
sauce.
Aha.
hiyo tayari tushaanza. Tayari tushaanza.
Tayari eh?
Tusha?
Aha.
Unajua ni nini kitu ya kwanza Hustler?
Mm.
Hustler sio ati hana haki, ako na haki.
Hakuna haki.
Ako na haki. Na
Hakuna haki.
Mm.
usidhani ni kwa nini atunonanga masongo, songo anaenda hivi kwa Baesa, anaitisha kreti ya bia.
Ya bia.
Na wewe sasa hiyo Hustler unaingia hivi kwa Baesa, unaitisha kama kali kako
Mhm. Aha.
Kakuota.
kaso moja.
Mbana.
Unacheki? Inabakingi si kupenda kwetu, ni kulingana na uchumi vile na mfuko wako vile ulivyo.
Si kupenda kwetu. Na hali ulivyo.
Unacheki?
Mhm.
So ukiwa na doo, sio ati kuna utajiri umetupita.
Kweli kabisa.
Lakini shida ni mbaya, inafanyanga tukunywe pombe ambaye ina pofu.
Haina po.
Mhm.
Unacheki?
Mhm. Mhm. Okay, sasa
Bas, kitu kaa gani?
Juu tungekuwa nazo, tungekunywa hizo kubwa kubwa.
msanii 2IG.
Ni kweli.
2IG, sasa swali lingine, vipi unashauri aje wasanii wengine kama wewe kuhusu Hustler Fund hivi kujiendeleza?
Wasanii wenzangu, mi chenye naweza nikawashauri ni tujikaze.
Mm. Aha.
Unacheki?
Aha.
Tujika na tuweke bidii kwenye vitendo.
Jikaze eh? Mm. Kwenye Aha.
Bora unakulaga haki yako au uchukui kitu ya mtu.
Aha. Aha. Aha.
Unacheki?
Aha.
Na pia tukiwa tu huku tu pia usisahau kama Mwenyezi Mungu yuko na wewe.
Aha. Aha.
Unacheki? Kitu kaa gani?
Ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kitu kama hiyo.
Kitu kaa hiyo. Na ukiweka bidii kwenye hustling yako, sharti lazima ufanikiwe.
Eh. Aha. Ufanikiwe. Na ni kweli.
Kitu kaa hiyo.
Na ni kweli.
Ushaongea.
Sasa okay. Sasa baada ya kama kipindi cha miaka ngapi hivi wewe unaona Kenya mahali itakuwa?
Mi kulingana mimi na maono yangu,
Aha.
huyu prezo mwenye tulichagua, si ni Ruto?
Mm. Ndio huyu Samoei.
Baada ya miaka 5 hivi, wacha nyingi, baada ya miaka 5, msimu wake wa kwanza ukiisha tu hivi, utaona maendeleo hapa Kenya.
Eh. Tano, tano. Ehe.
Maendeleo lazima yatakuwa.
Aha. Ni kweli nani?
Lazima hiyo.
Na ni kweli, yenye umeongea
Acha tu.
Ehe.
Aha.
ni kweli.
Hiyo sasa ndio maono yangu.
Juu
Sijui wewe kulingana na vile wewe
Acha tuaminie.
mimi naona
unavyo jionea
Aha.
kama
miaka 5 ijayo, unaona tutakuwa wapi?
Aha.
mambo inaenda kama venye naona, hata mimi nitakuwa tu nikitembea na dinga.
Ala.
Hata wewe unaona
Wewe
Ah, wow.
tukipatana
unacheza
Yeah.
tunateremsha, tutakuwa tunasalimiana.
kaire ukiwa na jipu yako.
Aha.
Ukiwa na jipu yako.
Naona inaenda hapo.
Hata mimi kulingana vile na ndivyo nimekuelezea hapo hivyo nyuma.
Aha.
Nikakwambia ule asili atakuwa chini zaidi, atakuwa na ndugu yake.
Atakuwa na ndugu yake.
Atakuwa na ndugu yake.
Ah. Oh.
Na bora tu
Atakuwa na ndugu yake.
Okay.
wachukue pesa na waanze kushindwa na kurudisha. Warudishe ndio watafute hizo
Aha,
Aha.
utajiri.
vizuri sana, vizuri sana.
Bas, kitu kaa gani?
Hiyo.
Kitu kaa hiyo.
Na ukichukua mkopo, we make sure na usitumie hizi pesa vibaya.
Umesoti. Eh.
Usitumie ati kwenye starehe.
Yeah.
Aha.
Ati we ndio unasemekana huku hivi kwa mabaesa, we ndio unawika, kwa vibanda za mogoka we ndio unawika.
Wewe ndo unawika. Ndio unawika.
Mhm.
Hii maisha inataka mahesabu. Unacheki? Na ukiwa na mahesabu kamili kwenye akili yako, ukiwa
Na hata kama unachonga, chonga na mahesabu. Mm.
Aha.
na mahesabu kamili.
Okay, sasa
Eh.
okay, na wewe Haron Kadume, sasa baada ya miaka 5 unaona vipi tukiendelea kuwa na fund kama hizi?
Naam.
Mahasla wote watakuwa wapi?
Baada ya miaka 5 tukiendelea venye tunaendelea sasa, venye nasikia hii Kenya ikipelekwa, tutakuwa mbali.
Aha. Aha. Kweli eh?
Tutakuwa mbali hata karibu kila mtu utakuwa unatembea na dinga yako.
Mhm.
Hata tukipatana sokoni kuteremsha kioo tu tunasalimiana kiboss boss.
Aha.
Mambo yanaenda kuwa mzuri mazuri.
Eh? Kweli eh?
Eh?
Vile nilivyowaambia hapo hivyo
Ah.
Venye wamesema tu.
nyuma, mimi niko na maono baada ya miaka 5
Aha.
Eh.
hakuna mtu atatambulikana kama Hustler hapa Kenya.
Mm.
Aha.
Amna, kila mtu atakuwa songo.
Kweli eh?
Atakuwa songo.
Eh?
Haya sasa.
Juu sasa kama mwenye atakuwa sasa kwenye kiti cha nyuma atakuwa na nduthi.
Mhm.
Atakuwa na ndugu.
Atakuwa na nduthi.
Kweli eh?
Wewe unafikiriaje?
Eh?
Kwa hivyo mnaonelea sasa Hustler wameanza kazi.
Si tayari?
Hustler Na mnaona hii itasaidia vijana wengi.
Itasaidia.
Lazima, lazima, lazima.
Na
Itasaidia.
Mavijana wengi,
mnashauri vijana vipi? Vijana pale nje mnawashauriaje wakichukua hii Hustler Fund, wakipata pesa mingi, wewe unachukua unalipa limit vizuri, unalipa unapata nini umeongezewa. Unashauri vijana vipi kujisaidia kwenye hii pesa?
mi chenye naweza nikawashauri,
Mm.
ni jambo moja tu hivi.
Mhm.
Wewe ukishaona umefanikiwa kimaisha,
Mhm.
usione ati ni ya kwamba ni kama umesalimia Mungu na mkono hivi. Hapana.
Mhm.
Pia mwenzako aliye nyuma yako muheshimu pia.
Mhm.
Juu hujui ni kwa nini wewe umepata na yeye akakosa.
Kabisa. Mhm.
Na unajua Mungu ndio Mungu.
Ehe. Mungu ni Mungu.
Anaweza akakunyang'anya ampe.
Ampe.
Kwa hivyo
Ehe.
Mm.
tunza mwenzako kama mwanadamu mwenzako.
Kwa hivyo
Usione juu uko na pesa, una magari, una mashamba, uone mwenzako ni kama hawezi akayapata.
Ehe. Ehe.
Hapana. Chochote chawezekana.
Yeah.
Chawezekana.
Chawezekana.
Chochote chawezekana.
Mm.
Na kilicho na mwanzo sharti kiwe
Ehe. Na mwisho.
Lazima kiwe na mwisho.
na mwisho. Yule Mungu aliyekupa ndiye aliyeninyima mimi,
Mhm.
Mm.
na pia anaweza akakunyang'anya
Ehe. Wewe pia.
akanipa mimi. So mi chenye mimi maono yangu
Ehe. Ehe.
Mm.
ni tupendane kama tupendane kama Wakenya.
Wakenya.
Na usihesabu umaskini katika hii nchi yetu ya Kenya.
Ni kweli.
Sisi ni matajiri kila mtu.
Ehe.
Na hakuna siku Mungu aliumbanga maskini hii dunia.
Ba ba bas bidii
Inategemea na
Bidii yako.
yako.
bidii yako, bora usichukue kitu ya mtu. Hivyo tu.
Okay, okay, okay. Sasa okay, sasa na ikifika hapo, vijana unawashauri vipi wale ambao wanasema Hustler Fund watachukua lakini hawatalipa?
Eh.
Unawashauri vipi?
Au kaa msikiza.
Ehe.
Sahii njoo nikope 100. Unajua nimekusaidia ukiwa na shida.
Nimekuja nimekukopa.
Yeah.
Ehe.
Nimekusaidia ukiwa na shida.
Na shida. Ehe.
Usisahau shida si ya siku moja.
Ehe. Siku moja.
Si ya siku moja. Kesho hiyo shida tena kama hiyo hiyo tu itakuwa.
Utakuwa nayo.
Ehe.
Unaona?
Mm.
Ehe.
Lakini chenye mimi najua, jifunze ukikopa,
Eh.
Eh.
jifunze pia kulipa.
Kulipa.
Sio ati unaepa.
Aha.
Kwa mfano saa hii, uende saa hii kwa duka, uende ukope unga.
Mtu kusaidia wewe. Mm.
Ehe.
Unajua hiyo huyu mwenye duka amekukopesha unga ili usilale na njaa.
Anja.
Muheshimu kitu ya kwanza, na hizi ni pesa zake amenunua stock na amekusaidia hiyo siku.
Aha.
Kwa hivyo pia na wewe kesho ukipata, usimsahau, mpelekee pesa zake na heshima itadu.
Ehe. Mhm. Usimsahau. Ehe. Itadumu.
Lakini sio ati ukikopa ati unabadilisha njia ama unabadilisha shop.
Yeah.
Hapana, hapana.
Hapo hapo.
Unaweza sasa, kama wewe msanii 2IG, eh?
Ehe.
Wewe unaweza washauri vipi? Wanauliza watafanyiwa vipi? Yaani wewe unaweza waambia aje?
Kuhusu
Unajua mtu akikosa kulipa labda nataka kuona atafanyiwa aje.
ati utafanyiwa nini?
Yaani kama wewe unaweza washauri aje hawa vijana ambao wanasema tu watashikisha pesa ya Hustler.
Fund na wakauke namna hiyo.
Hapana. Hizi pesa in case zikaonekana, hakuna starehe hatujaipiga.
Eh? Mhm. Mhm.
Chenye tunatarajia ni utajiri, uwe tajiri kama
Mhm. Mwingine.
yule mwingine.
Aha.
So pesa zako ukipata, tumia vizuri.
Aha.
Hii dunia haina huruma. Hii dunia haina huruma, haina huruma, na hakuna mwanadamu atawahi kukuhurumia hii dunia.
Aha. Haina huruma.
Amna, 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 amna.
Ehe. Na kuhusu vipi kuhusu vikundi, unawashauriaje vikundi ambao watachukua Hustler Fund wajiendeleze na shughuli zipi, ama shughuli yenye inaweza kuwa inaweza leta hela sana kama vipi eh?
Vikundi, hakuna kazi huwezi ukafanya ikaleta hela.
Mhm.
Hata muuzaji wa mayai, jiulize tu, huyu mtu ametembea kutoka asubuhi akiuza mayai. Unafikiria kitambo ifike jioni akuage ameingiza siku yake?
Ameingiza.
Anakuwaga ameingiza, si ndio?
Ehe.
Lakini pia naye inategemea na bidii yako.
Kama ile ya Samoei.
Bas, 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 bas.
Ehe, ile ambaye alifuga kuku wengi sana.
Ehe, na siku ya leo ndio prezi wetu wa Kenya.
Siku ya leo mnamsikia ndio mkuu.
Si alikuwaga anauza kuku
Alikuwa anauza kuku.
Aha.
Ala, kwenye street.
na saa hii ni president.
Na sasa ni president.
So hata wewe venye uko chini saa hii, huenda wewe ndo president wa kesho.
Ehe. Kila kitu ni bidii.
Bidii.
Ehe.
Hata kama sitakuwa president wa kesho, pia mtoto wangu anaweza kuwa president wa kesho
Utakuwa
Anaweza kawa.
ama mjukuu wangu. Bora kila kitu ni bidii.
Ni bidii kweli.
Ni bidii. Eh.
Na vipi kuhusu Aaron Kadume? Na wewe unashauriaje hao vijana wenye wanasema oh, Hustler Fund mimi nitachukua, sitalipa, muone watanifanyiaje? Sasa wewe hebu tuelezee, unawashauriaje?
Brother, hiyo ni swali nzuri sana.
Mhm.
Mimi hao vijana wamechukua, wao mavijana wao wazee wao nini, kama umechukua tu kumbuka kuna kulipa.
Mhm. Mhm. Ehe.
Na kando na hiyo,
Mhm.
unajua bado venye unaendelea kulipa hivyo ndo unaongezewa limit.
Mhm.
Ehe, ehe.
Sasa kama ilikuwa ni 500, kesho itakuwa thao. Kesho ukilipa tu, kesho kutwa kuwe thao mbili tano, ikienda hivi.
Ehe. Unawashauri walipe vizuri on
Unaona? So na
Na unajua bado
time.
washauri
unaendelea na kupanda.
Eh.
walipe wapande cheo. Walipe wapande cheo.
Aha, waende wakilipa on time, on time, on time. Sasa kumbuka hiyo pesa imekuwa ni 50 billion ilikuwa imetolewa, na sasa hivi tuko na kama 4.8 Kenyan shilling tayari zishachukuliwa.
Ehe.
Kwa hivyo ina maana nyinyi tayari mko ndani, mshachukua hizo pesa tayari.
Ishachukuliwa. Tuko ndani. Umeona hata mimi nimejipanga, lakini nimejipanga kulipa bado.
Tuko ndani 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 ndani.
Ah.
Nimejipanga kamogoka kanusu, lakini nimejipanga kulipa.
Tuko ndani ndani ndani.
Sasa kwa sasa hivi kama Aaron Kadume unaweza mshauri, yani unaweza ambia president nini? Unaweza mwambia aje president?
Bwana Mr. Rais, namshukuru kitu wa kwanza sana.
Ehe.
Ni Samoei William Samoei Ruto.
William Samoei Ruto, Dr. William, Dr. William.
Nampongeza tu yani.
Ehe.
Amefanya jambo nzuri juu amesaidia sana.
Umeona amesaidia vijana.
Ako sawa.
Ehe. Twende kwa 2IG. Sasa kwa 2IG na wewe unasemaje?
Mi maono yangu
Mhm.
naona katika huu president wetu wa Kenya, si ni Ruto.
Ndio William Samoei Ruto.
Mi naona jina Hustler hapa Kenya baada ya miaka 5 haitatajwa tena.
Ehe. Haitatajwa tena.
Haitatajwa tena. Na ashikilie hapo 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 hapo.
Ehe. Ehe.
Ainue wa Kenya na abadilishie wa Kenya maisha.
Kabisa.
Tusiishi yale maisha tulikuwa tunaishi miaka iliyopita.
Ehe. Ehe.
Tusiishi hayo maisha. Tunafaa tubadilishe maisha na huyu president ndiye atatubadilishia maisha.
Kwa hivyo unaweza sema kama vile president ambaye huyu ameingia, hakujawahi tokea president mwingine kama William Samoei Ruto.
Hapana, mimi hapana, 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 hapana.
Kuna. Nimeona mapresident wengi
Eh?
Mi nimewaona
lakini kama huyu
Eh?
huyu ndio atainua Hustler. Huyu ndio atainua Hustler huyu.
Ah, huyu mnamkubali.
Juu sasa mi chenye mi najua baada ya miaka 5
atushakubali
Ehe.
jina Hustler Kenya haitakuwepo.
haitakuwa.
Kwa hivyo tuseme ehe, hakuna hustler tena.
Hakuna Hustler Kenya tena.
Tutakuwa wale mabilionea hustlers.
Ndio hapo sasa.
Mtu mwenye ako na manyumba zake, magari zake,
Ala bas. Mashamba zake.
Ehe.
mashamba zake.
Na vipi kuhusu mdogo wake? Mdogo wake Gachagua Riggy G.
Gachagua.
Vipi kuhusu Riggy G?
Gachagua waga ananifurahisha. Unajua kuna jambo alisema moja.
Hata
Na hiyo sitawahi sahau maishani mwangu.
Ehe. Mhm.
Watu huisha na Na mali inabaki.
Mhm.
Inabaki.
Na mali inabaki.
Utaishi kumkumbuka na hiyo.
Nitaishi kumkumbuka na hiyo neno peke yake.
Peke yake.
Eh.
Na kwa Aaron Kadume wewe utaishi utamkumbukaje Gachagua?
Mi mwanzo namkumbuka na ile suti yake, ile kubwa ile bagi.
Ehe, wakati akiapishwa.
Huwaga ananifurahisha sana wewe jamaa. Gachagua.
Na kwanza ile t-shirt ya Hustler Fund ilikuwa imemvaa vizuri, eh?
Ehe. Ehe.
Ilikuwa mzuri sana ile t-shirt.
Kabisa.
Unaikubali pia?
Naikubali pia. Yaani mambo yake yote nakubali tu.
Eh? Aha. Kwa hivyo sasa munazungumziaje?
Mm.
Mnazungumziaje kuhusu hili tatizo la ama muone kuna njaa nyinyi? Mnaongeleaje hii tatizo la mlisikiaje kuna hii paybill ilitolewa?
Hata kukiendelea hivyo.
Sasa vipi? Mnaoneleaje nyinyi mlichangia kitu kama wasanii, kama wewe msanii, twende kwa Aaron Kadume kwanza, wewe kama msanii vipi?
Mm. So, hebu rudia tena.
Kuna hiyo paybill ilikuwa imetolewa ya kuchangia wale ambao wanalala njaa hivi, watu wako na shida sehemu fulani fulani tofauti Kenya. Unakumbuka kuna ukame mkubwa sana hii Kenya hii.
Oh, nakumbuka.
Sasa ulichangia ama vipi? Ulipata paybill iliyotolewa?
Ah, eh.
So ulishachangia tayari ama?
Ah, mimi nilichangia. Eh.
Kwa hivyo wewe ni mzalendo kamili.
Juu mimi ni mzalendo kamili. Mm.
Hasa kwa msanii 2IG hapa, jina kubwa. Na wewe pia ulichangia nini?
Maono yangu na chenye mi najua,
Ehe. Ehe.
Ruto yuko tayari kumalizana na kitu inaitwa njaa, kitu ya kwanza.
Mhm. Ehe.
Na unajua tumbo ndio inabaki inakuaga, yani tuseme ukiwa hujashiba buda, huwezi ukafikiria chochote, huwezi ukafikiria chochote, huwezi
Mhm. Ehe. Huwezi fikiria chochote.
Huwezi fikiria.
ukafikiria juu akili yako kila saa iko kwenye tumbo.
Tumbo.
Ehe.
Lakini ukishashiba utakuwa na maono ama akili yako inapanuka.
Ehe.
Eh.
Ehe.
Utajua ndafanya hivi, ndapitia hapa, na katika hiyo ukiwa ushashiba
Eh.
Mhm.
pia nazo hela
Huwezi kosa.
Huwezi kosa.
huwezi kosa. Juu sasa huwezi ukaniambia uko na pesa na uko na njaa,
Aha.
Ah.
Ehe.
haiwezekani. Mpaka kwanza ushibe
Mm.
Ehe.
ndio sasa ufuate zile pesa.
Zile pesa.
Na ukiwa umeshiba kufuata zile pesa ni dakika juu utazikwachua na utaziweka
Okay.
Mm.
Okay.
mfukoni.
Sasa tuende kwa Aaron Kadume.
Mm.
Aaron Kadume, unashusha ka kinywaji polepole hapo.
Kinywaji mdogo mdogo hapa nikifurahia hiyo Hustler fund.
Ehe.
Aha.
Lakini usidhani ati silipi,
Ah ah.
Ehe.
nalipa mara kadhaa. Mm.
Aha, hiyo ni vizuri sana.
Eh.
Mi napenda kusikia vipi na kuhusu mahindi ya GMO. Nyinyi mlioneleaje hii mahindi? Mnashauri watu tayari ishaimportiwa iko tayari, eh?
Ehe.
Ehe, ikiwa sasa ipo tayari ipo kwetu tuko na sisi hapa nchini.
Eh.
Vipi kuhusu nyinyi, mtakula ama mtakuwa mna wasiwasi?
Tuko ready kuikula.
Ehe.
Mm.
Kwa hivyo
Mwenye ako na mahindi yake ameweka mahali ama store nini, arushie umbwa.
ehe,
Mahindi yetu inakama.
Sasa ishakuwa tayari, ipo tayari.
Yeah.
Kwa hivyo warushe tayari, unawashauri warushe.
Arushie. Mm. Mm.
Ah, okay. Sasa na wewe msanii wa IG hapa, msanii, tuambie unaoneleaje GMO na unashauri aje wananchi wenye ambao wako na njaa alafu wanakuwa na wasiwasi na kukula GMO?
Mhm. Ah.
Yeah.
Wasiwe na wasiwasi.
Eh?
Chenye mi najua hivi karibuni kila Mkenya atakuwa ameshiba. Kila Mkenya atakuwa ameshiba. Hautasikia janga la njaa tena hapa kwetu Kenya.
Ah.
Kulingana na vile maono yangu naona na vile rais amepangisha venye amekachora,
Eh? Ehe.
Mm.
Ehe. Kwa hiyo itakuwa ameweza, eh?
hautathubutu tena kusikia mtu ana njaa hapa Kenya. Hakuna. Kila mtu atakuwa ameshiba, na kila mtu akiwa ameshiba, pia nayo taifa itakuwa imepiga step na itakuwa imeinuka.
Ah, vizuri sana. Aha.
Eh.
Vizuri sana, vizuri sana.
Eh.
Okay, now aha, na mimi nasema shukurani kuwa na nyinyi kama
Pia.
Aha.
Aaron Kadume na msanii hapa, msanii mkubwa 2IG.
Naam.
Nimeshukuru wakati wenu, na nyinyi pia ma viewers pale nje mnaweza comment huko mkasema pia na nyinyi mnaoneleaje kuhusu baada ya miaka 5 mnaona Kenya itakuwa wapi, kama kazi ipo ama kazi hakuna.